Wamesema wanatoa Wetangula kama spika wa bunge la kitaifa. Mimi nilienda nikaona Raila, nikamwambia mzee, haya maneno haiwezekani. Mtatoa Wetangula kama mimi niko. Na niliongea kwa bunge mkasikia. Nikasema kiti tulicho nacho peke yake ni cha Moses Masika Wetangula. Mimi nilikuwa nampigania, hata wale wako kwa chama chao hawana uzito wowote wa kuongea bunge wa kumpigania. Ni mimi Wamboka nilimpigania. Watu wangu, ile nimepitia tangu mnichague, mnikubali nifungue roho leo. Ile maneno nimepitia sio rahisi. Wamenitafuta. Kwanza Wetangula akaniambia ni lazima ukuje chama changu. Nikasema watu walinipigia kwa chama changu, siwezi fanya ile watu wanafanya, wale viongozi wako cheap, wamechaguliwa na wanapitia kando huko, wanabadilisha vyama. Nikasema mimi ni mbunge wa DAP, nitasalia kuwa mbunge wa DAP. Nikampa heshima zote. Akaanza sasa kupanga vile Wamboka atatoka wapi kwa kiti. Akaanza kupanga, akapanga, ikashindikana. Wakati nilikuwa na move impeachment motion ya Mithika Linturi, Osewero nani, toka huko wewe. Wakati nilikuwa na move impeachment motion ya Mithika Linturi, walipiga magari yangu marisasi Nairobi, wakinitafuta kuniua, ikashindikana. Hapa miezi mbili, karibu miezi mbili hivi, hapa Bungoma kuna mahali mimi nilikuwa naenda kula mara kwa mara. Siku hiyo tukatoka Mkwa mkutano, tukaenda hapo Bungoma pahali tunakula pa kawaida. Wakaleta chakula, nikiwa na hao vijana wangu wote wako hapa. Wakati natoka kunawa nikianza kukula, mtu akatoka kukula na watu ni kitu mzuri, mimi nakula na watu. Mtu akatoka huko akasema, mheshimiwa, usiguze hiyo chakula. Hawa watu wangu wakachukua chakula wakafunga kwa paper bag. Tukatoka hapo tukaenda tukapatia umbwa hapo mahali inaitwa Wamalwa Kijana Secondary School. Umbwa haikumaliza dakika 5. Hiyo sumu ilikuwa Wamboka, ilikuwa Wamboka.
Bandu be Bumula muriena? Muriena lundi? Esese nikendile nako Mheshimiwa Natembeya nende Osotsi, namukhesisie kimilembe, karibu